Na msikilizaji, hivi sasa ni saa 6:04. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imeteketeza kilogramu 614.12 za dawa za kulevya mkoani Dar es Salaam. Vijana mkoani Kagera wamesema kuwa wamejiandaa vyema kuanza mwaka 2025 kwa kujikita katika shughuli mbalimbali kama kilimo ili kuepuka utegemezi ambao husababisha baadhi yao kujiingiza katika makundi mabaya. Na waziri wa kilimo na usalama wa chakula nchini DRC ametangaza kuwa jumla ya trekta 1062 zitatolewa ifikapo Machi 31 mwaka 2025 kwa wakulima ili kukuza sekta ya kilimo nchini humo. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imeteketeza kilogramu 614.12 za dawa za kulevya mkoani Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari katika tukio hilo, Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo amesema kati ya dawa zilizoteketezwa kilogramu 601.87 ni aina ya methamphetamine na kilogramu 12.25 ni heroini. Amesema dawa hizo zilikuwa zinashikiliwa kama vielelezo na mahakama hakimu mkazi Kibaha na Kisutu, ambapo ziliamuru uteketezaji kutokana na hatari ya kuharibika ama kubadilika umbo wakati kesi husika bado zinaendelea. Amefafanua kuwa uteketezaji huo umefanywa kwa njia zinazozingatia usalama wa afya na watu na utunzaji wa mazingira, huku ukisimamiwa na wadau mbalimbali waliotajwa kisheria. Kamishina Lyimo amebainisha kuwa katika mwezi Disemba pekee mamlaka hiyo imefanikiwa kuteketeza ekari 12 za mashamba ya bangi katika mkoa wa Tabora pamoja na kilogramu 398.105 za dawa mbalimbali mkoani Mtwara. Karagwe. Vijana mkoani Kagera wamesema kuwa wamejiandaa vyema kuanza mwaka 2025 kwa kujikita katika shughuli mbalimbali kama kilimo ili kuepuka utegemezi ambao husababisha baadhi yao kujiingiza katika makundi mabaya. Baadhi ya vijana hawa wamezungumza na Radio Kwizera wilayani Karagwe kwa nyakati tofauti juu ya tathmini yao kwa mwaka 2024 na namna walivyojipanga kuanza mwaka 2025.
Na washauri ndugu zangu, wadogo zangu, tujitahidi angalau tuweke chochote. Kama hatukufanikiwa kupata kwenye mwaka huu, basi angalau mwaka unaokuja tujaribu kuwekeza angalau tupate chochote. Vijana tusijisahau. Kwa upande wangu nimejipanga vizuri kutokana kwamba yani na mimi nimeteleza kidogo, lakini sitakubali kuteleza tena msimu unaokuja. Nitajitahidi angalau, kwa mfano sasa hivi nafanya kazi kwa watu, najitahidi angalau na mimi mwaka unaokuja angalau niwe na ofisi yangu.
Kilimo ni mojawapo ya kazi ambayo inaweza kumsaidia mtu kuongeza kipato kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri waendelee kujikita katika kilimo na kufanya kazi nyingine ili waweze kujipatia kipato kizuri.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karagwe Bwana Anatori Nshange amewahimiza vijana mkoani humo kuweka malengo na jitihada kwa mwaka 2025 ili kukamilisha mipango yao.
Tunawashukuru vyombo hivyo vya ulinzi na usalama kwa kudumisha amani na utulivu katika wilaya yetu. Ujumbe, nawataka vijana na watu wote wafanye kazi kwa bidii ili kujiongezea kipato hasa kwa mwaka huu unaokuja 2025. Nawatakia Watanzania wote heri ya Krismasi na mwaka mpya 2025.
Shinyanga. Naibu Waziri wa Ujenzi Godfrey Kasekenya amemwagiza mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege wa Ibadakuli mkoani Shinyanga kukamilisha ujenzi huo kabla ya Aprili 1 mwaka 2025. Kasekenya ametoa agizo hilo jana baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa uwanja huo wa ndege unaojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 49 za Kitanzania na kumtaka msimamizi wa ujenzi huo kutoka TANROADS na mkandarasi mshauri kusimamia mkandarasi. Katika hatua nyingine, naibu waziri Kasekenya amemwagiza mkuu wa wilaya Shinyanga Julius Mtatiro kusimamia kazi hiyo mchana na usiku kwa kuwa mkandarasi ameshalipwa fedha zote. Awali, kabla ya agizo hilo, mhandisi mshauri wa ujenzi Sansley Gohai amesema njia ya kutatua na kuruka ndege na maegesho vimeshakamilika. Muleba. Mwenyekiti wa vijiji wilayani Muleba mkoani Kagera wamesema kuwa wamejipanga kuboresha kiwango cha ufaulu shuleni kwa kuweka mazingira ya kujifunzia baina ya wanafunzi na walimu. Wenyeviti hao wamesema hayo baada ya kupata ufaulu usioridhisha wa matokeo ya darasa la saba yaliyopelekea wanafunzi wengi kufeli na kubaki majumbani bila kazi yoyote ya msingi.
Walimu wa bodaboda wachana bodaboda, walimu wa jasiriamali wachana wajasiriamali, waridhike na ajira walioipewa, waende kufundisha watoto wetu, watoto wakubali kufundishika. Lakini pia kwa sababu la elimu, wazazi wenyewe tuwe chachu. Pindi kincha senene, watoto walala kwenye senene, hawapati muda wa kujifunza. Wazazi tushikane na walimu, walimu kama walimu pekee hawataweza. Swala zima la elimu linahitaji ushirikiano wa jamii kwa jumla.
Sisi ambao ni viongozi wa serikali kuwahimiza wazazi ili waweze kutambua umuhimu wa chakula kwa wanafunzi. Wanatoka shule majumbani saa 1, wanakaa shuleni mpaka saa 9. Kwa muda unakuwa ni masaa marefu. Kwa hiyo kikubwa ni kuhamasisha jamii ili waweze kutambua umuhimu wa chakula kwa wanafunzi, wapate chakula kwa muda mwafaka.
Kwa upande wake, afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Muleba Bwana Christopher Donatus amewataka wenyeviti hao kutoa taarifa za walimu wasiotekeleza majukumu yao. Aidha, wilaya ya Muleba wamefaulu wanafunzi 9573 kati ya 15,532 waliofanya mtihani wa darasa la saba sawa na asilimia 61.63 na kufanya ufaulu kushuka kwa asilimia 11.73 kutoka asilimia 73.42 kwa mwaka 2023. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Waziri wa Kilimo na Usalama wa Chakula nchini DRC ametangaza kuwa jumla ya trekta 1062 zitatolewa ifikapo Machi 31 mwaka 2025 kwa wakulima ili kukuza sekta ya kilimo nchini humo. Katika mazungumzo na waandishi wa habari jana mjini Kinshasa, Waziri Georgia Mtashal amesema trekta hizo zitagawanywa katika tarafa 145 huku kila tarafa kunufaika na trekta 5. Waziri Mtishali amesema tofauti na kugawa trekta hizo, wizara yake inaendelea na mpango wa kugawa majembe kwa wakulima wadogo pamoja na vifaa vingine vya kilimo na kuhakikisha kila kaya ina shamba. Pia amesema ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025 serikali inatarajia kumaliza njaa maeneo ambayo yana uhaba wa chakula pamoja na kuhakikisha bei ya chakula inapungua kwenye masoko hapa nchini. Bujumbura. Burundi imepokea msaada wa vifaa tiba kutoka China wenye thamani ya zaidi ya franga bilioni 1 katika hospitali kuu ya mkoa wa Gitega. Mkurugenzi mkuu wa idara ya afya nchini Burundi, Dr. Cleophile Akindavi amepokea msaada huo kwa niaba ya serikali ya Burundi na amewataka wafanyakazi wa idara ya afya na washirika wake kutunza vifaa hivyo kwa maslahi ya taifa. Aidha, Dr. Andingavi amesema kuwa vifaa hivyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza vifo vya watoto wakati wa kujifungua sanjari na kudai ni kwa pande mbili, yani mama na mtoto. Hata hivyo, amesema hii inajenga uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili na kwamba umezidi kuimarika kwa zaidi ya miaka 6. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imeteketeza kilogramu 614.12 za dawa za kulevya mkoani Dar es Salaam. Na vijana mkoani Kagera wamesema kuwa wamejiandaa vyema kuanza mwaka 2025 kwa kujikita katika shughuli mbalimbali kama kilimo ili kuepuka utegemezi ambao husababisha baadhi yao kujiingiza katika makundi mabaya. Na waziri wa kilimo na usalama wa chakula nchini DRC ametangaza kuwa jumla ya trekta 1062 zitatolewa ifikapo Machi 31 mwaka 2025 kwa wakulima ili kukuza sekta ya kilimo nchini humo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.